Tumeandaa wiki ya Azaki kwa sababu ni mwendelezo wa wiki tunazofanya kila mwaka, lakini ya mwaka huu ni mahususi kwa ajili ya teknolojia na kuona kwamba jamii inawezaje kuitumia teknolojia kupata haki zao. Kwa hiyo sisi kama watu tunaotetea haki za binadamu tunasema haki ya kufikia teknolojia pia ni haki ya binadamu. Haki ya kupata taarifa kupitia teknolojia pia ni haki ya binadamu. Kwa mfano sasa hivi tunatoa msaada wa kisheria kupitia simu za mkononi, kupitia zile app. Je, ni kwa vipi mama kule kijijini, kijana kule kijijini ataweza kufikia hiyo huduma ili tuweze kumsaidia? Kwa hiyo ni mambo ambayo tutayaongea katika wiki hii ya Azaki ambayo itafanyika huko jijini Arusha.
Labda tuambie kwamba tunaona kwamba sayansi inakuwa sana na inakimbia, ila Watanzania wako nyuma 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 sana. Labda tufanye nini sasa ili tuweze kwenda sawa na kasi ya sayansi na kuendelea kukua katika duniani na uvumbuzi?
Kwa kweli sayansi inakuwa sana na teknolojia inakuwa sana, na ni lazima tukimbie, tuikute. Hatutaki kuwa nyuma, kwa sababu tukiwa nyuma tutachelewa zaidi kuwa na maendeleo. Lakini Watanzania wanafanya vizuri kwenye kumiliki simu, angalau Watanzania wengi wanamiliki simu za kawaida, lakini pia na simu janja. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunatakiwa tukikuze zaidi, waendelee kutumia zaidi teknolojia, ukiacha simu na teknolojia zingine, ili tuweze kufikia maendeleo endelevu. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni cha muhimu na hatuwezi kukiacha kwa sababu dunia inabadilika. Sasa hivi tunaona kuna masuala ya akili bandia au inaitwa artificial intelligence ambayo imekwenda kasi. Kwa hiyo inabidi na sisi tuende nayo hivyo hivyo.
Naitwa Francis Kiwanga, ni mkurugenzi mtendaji wa Foundation for Civil Society. Sisi taasisi yetu ya Foundation for Civil Society tunashirikiana na asasi za kiraia nyingine zipatazo zaidi ya 30 kuwa kila mwaka tunafanya na tunaendesha wiki ya asasi za kiraia hapa nchini. Wiki ya asasi za kiraia ni muunganiko wa asasi za kiraia nchini wenye lengo moja, kujitazama sisi kama asasi za kiraia, lakini pia kubadilishana uzoefu na kujifunza kuhusu mambo muhimu yanayotokea katika sekta yetu na kwa maendeleo ya sekta yetu ya asasi za kiraia hapa nchini. Hii ni mara ya tano sasa tunafanya wiki ya asasi za kiraia, na mwaka huu wa 2023 tutafanya wiki ya asasi za kiraia hapa Tanzania katika mkoa wa Arusha kuanzia tarehe 23 mpaka tarehe 27. Lengo kuu la kuonana sisi kama asasi za kiraia kwa mwaka huu wa 2023 ni kutazama jamii yetu na maendeleo ya teknolojia hapa nchini. Tunafahamu kabisa sisi kama asasi za kiraia, sisi kama taifa hatuwezi kuachwa nyuma wakati teknolojia au dunia inaenda mbele, na tunafahamu sasa hivi dunia yote teknolojia ni jambo kubwa. Tunaojifunza kwamba teknolojia sasa hivi inazidi kuboreka, maendeleo makubwa sana yanatokea katika eneo hilo, na sisi kama jamii hatuwezi kukaa nyuma. Tunajaribu kuona ni jinsi gani tutatumia teknolojia katika kuboresha maisha yetu, na hii sio kwa ajili ya serikali peke yake au kwa ajili ya sisi asasi za kiraia peke yetu, ni hata mwananchi wa kawaida kabisa. Ni jinsi gani mwananchi aliyoko Songea, aliyoko Sumbawanga, aliyoko Kigoma na kwingineko anafaidika na maendeleo ya teknolojia yanayotokea sasa hivi. Jinsi gani wakulima wetu wanaweza kutumia teknolojia katika kuongeza uzalishaji, katika kutafuta masoko na katika kuboresha kipato chao. Jinsi gani wavuvi wanaweza kutumia teknolojia, jinsi gani wafugaji na makundi mengine muhimu katika taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo itakuwa ni wiki nzima tuko Arusha tunatazama kwa teknolojia wapi tunatoka, hapa tulipo na mbele tunaweza kuendaje ili kusaidia wananchi wetu kupambana na umaskini.